Best shows ever.
Hello guys, ni ajeni, hope mko fiti, hope mnaendelea poa. Ni hapa hivi naweza sema kuwa niko fiti kibinafsi ama kiuhai ama kiafya, niko salama, lakini according to life naona kama like siko poa cause vitu ambazo zinafanyika saizi ni vitu ambazo mimi hata mwenyewe nakosa kuelewa kabisa, cause ni vitu ambazo zinauma na zinaumiza by the way, cause unapata like wanakosea mse mwenye hata hana hatia na mtu. So guys, mi leo hii niko hapa hivi but then niko na machungu sana cause vitu zinaendelea ni nonsense. Zinaendelea ni nonsense, nonsense totally. Yaani unaona nonsense yenye kitu imewekwa kwa gunia na ikajaa. Yaani nonsense. Nonsense. Ili unapata mnakosea mse mwenye hata hana beef na mtu. But the guys, acha niwaambie kitu kimoja leo na leo. Kitu nafaa muelewe. One thing na Obina. Obina ni mse mwingine mfiti sana, mse mwingine mpolite. Mse hana hata story na mtu. Kama mimi mwenyewe hapa hivi, Obina hata tu hivi single day hivi, hata hajawahi hata tamani hata akinikosea. Hajawahi hata tamani akinikosea. Lakini sasa inatoka watu huku nje vinyangarika, vimbuzi, sijui niwaite tu makuma mamikundu, mnakuja ni mko na audacity. Napata niko na hasira zingine sana hata zenye hata nashindwa hata kabisa kujicontrol. Alafu isitoshe mnaamua mnafanya mtoto wenyewe anakuwa kipofu. Mbona haitoshi, mnaamua kumpoteza, hey! To be honest guys, naumwa sana tena zaidi. Hiyo kitu inaniuma, inanikera. Mimi nikitoka hapa saizi niingie kwa nyumba ya Obina, nilikuwa nimezoea like nikienda kwa Obina hivi namuona amekaa hapo hivi ananiita brother brother, nacheka na yeye, ananiambia bro hii na hii na ilifanya hivi. Lakini saizi naumwa, naingia kwa nyumba ya Obina na manguo peke yake ndio nazipata na viatu. Kitu inanihurt sana tena zaidi. Mpaka na feel like mimi hata saizi sifai hata tena kama nilikuwa naishi kwa hii dunia. Kama watu wako around me, mtu ame come up na support na kunipatia support, saizi ameenda missing hivyo, hapatikana, hajulikana penye yako. Lakini hoping atapatikana. Alafu kuna kinyangarika leo kinakuja kisara. Acha nikwambie kitu kimoja Sara. Hiyo kauli ambayo unakuja naye ukikuja ukisema eti sijui sistako sistako sistako. Nataka nikuulize, sistako ndio binadamu, Obina si binadamu. Vitu zenye sistako ama wewe hata wewe hapo wewe na kina Salenye mlikuwa mnafanyia Obina, mnaona kama zilikuwa sawa tu, si ndio? Mnaona kama ni rahisi kwa Obina vitu yenye mwenyewe alikuwa ameinvest mpaka mnaamua kumnyang'anya vitu zake, mnaona kama ni rahisi. Alafu leo haitoshi, unakuja hapo unasema eti sistako karibu kufa. Uacha akufe basi wa muzike. Umbwa pumbavu tu. Unaona ati hiyo kofi nimekupiga ukajifanya tu umefaint. Hiyo haitoshi. Hata sasa hivi umepelekwa huko hospitali naweza kufuata saa hizi nikupige mabare zingine wewe na hosi zako mziko pamoja. Kuja hapa kunifanyia kusema hapa vitu za ujinga. Obina ndio tunataka arudi. Failure to that, hakuna mtu atakuja hapa aongee kitu kingine tumsikize. Hakuna. Hakuna mtu atakuja hapa aongee kitu kingine tumsikize. Kama Obina hayuko, hakuna kitu mtakuja hapa muongee na tuwasikie. Mbele ya Mungu, hiyo naye nimeapa. Wewe kwanza wewe Jay wewe, kinyangarika keusi kinakaa. Sijui hata nikwambie nini wewe. Mwanaume unakosa tu yani ubinadamu tu, ubinadamu kwa kama mwanaume, akili wa kama mwanaume unatumia akili kama padi imetumika. Alafu unajiita mwanaume. Pumbavu tu. Pumbavu. Mimi nakwambia Sara, hiyo kofi imekupiga na ukajifanya umefaint. Nikijua hata hiyo hospitali umepelekwa naweza kufuata nikuongeze makofi zingine mingi sana. Makofi pamoja na mateke. Umbwa wewe. Nakuja pa kusema eti sijui sister yako anakufa. Anakufa nini? Akibio bila ndio Mungu hakuwa anajua kama itafika point na nini. Sasa ni huyo sister yako unasema ametolewa hospitali imeshindikana, ako kwa nyumba anakufa, ana sijui wacha akufe. Lakini kitu tunataka ama kitu tunataka ni Obina akuwa hapa hivi. Failure to that, mtu mwingine asikuja hapa kusema ati mara nyonyo nyonyo nyonyo. Umbwa tu, washenzi. Na hakuna kitu yenye mtu atakuja saizi kuniambia. Machungu niko naye saizi hapa saizi. Sasa kitu niongee mingi. Kila kitu mtaipata tu pale kwa Levin TV. Acha tu niache hapo, lakini guys, tumuombe tu Obina pale penye yako akae tu akiwa safe. Akae tu akiwa safe. Mi bro, mimi nakuombea sana. Mwenyezi Mungu najua atakuweka salama.
Mwenyezi Mungu anakupenda sana tena zaidi Obina. Na tuko nyuma yako Obina. Utapatikana na utakuwa salama bro. Na ukitoka hapo penye huko bro, no mercy. Waeke hata kaburini umbwa washenzi wao wenye wamekosa hata hawa ndio unasikianga wanawake malaya bila number plate. Ni hawa sasa. Wacha tuniache hapo kwa siku ya leo guys. Nawapenda sana kwa support yenu.